Naitwa Roda Brighton Mwenisongole. Kama mahakama imekubali kumtoa yule baba na kwenda kumficha kijijini, mimi naomba rai moja tu ya kwamba wamama tumevuliwa nguo katika public hii tuliyopo hapa. Tumeaibika ni sisi wamama, hakuna mwingine aliyeaibika zaidi ya sisi wamama. Mimi rai yangu mheshimiwa mwenyekiti, nilikuwa natoa hivi. Kama huyu mama nyumbani alikotoka ana hazina zingine za kwenda kutegemea, huo mji yeye ni mwathirika na bwanake. Huo mji amwachie mtoto aliyeasiliwa. Hatujui ataishi miaka 5, hatujui ataishi miaka 10 au miaka 20. Mtoto hana uwezo wa kujitegemea. Huo mji wamwachie mtoto. Yeye na bwanake wabebane waende wakaishi kijijini. Tusije tukatenda dhambi wa mama. Ule uchafu uliingia katika mili yetu. Unaona? Huyo mwanamke aliyomo mle ndani hata kama hayupo hapa, mimi nasema afunge safari, akamwone mume wake, watafute maisha ya kijijini. Maana mji kuishi umeshawashinda. Hawezi wakawa wanatufanya hivi. Tunaokota watoto waliokufa kwenye majalala, kwenye madampo. Mtoto siku mbili wameshamnyonga amekufa, hatuwezi kujua kwamba ni nani. Huo mji huo tunaomba toe hati miliki hapa sasa hivi. Tumkabidhi nani? Mtoto ambaye ameathiriwa na yeye. Nachoomba ni hati miliki, ndio nitatoka hapa. Hati miliki ya huo mji aitoe alete hapa. Tumkabidhi mtoto. Tukishamkabidhi mtoto ndio tutajua kwamba mtoto leo amekula, tunampelekea tuunga, tunampelekea mchicha, ataendelea kuishi. Kama kuna wababa wenye tabia kama hizo wajifunze kuanzia sasa. Tumeumia sana mheshimiwa mwenyekiti. Tunakuangalia hapa, tunakupigia magoti, tunatamani kwamba tufanyeje kale kamlango. Akabidhi ule mlango, tubadilishe rangi na sisi, yule mtoto aendelee kuishi. Tumeumia sana. Jamani, mimi nimeumia hapa mnaponiona, natamani na kulia. Mtoto yule aweza kupokea uchafu wa mtu miaka 50 hapa akapokea mtoto mdogo wa miaka 7. Uchafu ule unauma sana.
George Mlwafu. Hiki kitendo kimeleta huzuni wana Migombani, mtaa wa Migombani pamoja na Tanzania nzima. Kwanza niwape pole wana Migombani. Hichi kitendo hatujapenda wote. Ama tulipokusanyika hapa ni kitendo cha aibu kwa mtu mkubwa kufanya tukio kama hilo. Na tujiwekee kama sisi au watoto ni wote wa kwetu sisi. Kiujumla wote tumeumia. Huyu mtu hilo kosa alilofanya itakiwa anyongwe tena asitoke, iwe fundisho kwa watu wengine. Na alipotoka maana tayari ameshatukosea. Na vile mahakama ikianza kutoa hivyo watu, manake itatengeneza sasa tuwe tunafanya mauaji bila kuwafikisha mahakamani. Mimi nimeshamaliza.
Kwa jina naitwa Rebecca Chamba, ninakaa kwenye mtaa huu wa Migombani. Kinachoniuma, yule mhalifu watu wote walikuwa hawajui, mwenyewe alikuwa anajua ni mama yule ambaye amekaa pale, akaniita kwenda kuhakikisha yule mtoto na mhalifu tukiwa naye, nikiwa na muoji, akakubali. Kwanza alikuwa anakataa. Nilivyomwambia kwamba huyu mtoto naweza nikampeleka hospitalini wakampime, utakuja kuniambia nini? Akasema kamwangalie. Nimeenda kumwangalia kama mama mzazi, nimeenda kuhakikisha, nikakuta mtoto kweli amefanyiwa kile kitendo. Narudi namwambia, nasema nimekuta ni kweli, kwa hiyo nataka uniambie nini? Kasema hili jambo ninaomba liishie tu humu ndani. Nikasema mimi hili jambo siwezi hata kidogo, kwa sababu wewe hapo ulipo ni mtu mzima, tena unajitambua kwamba unaumwa, alafu tena unaenda kumchukua mtoto mdogo miaka 7. Kweli mtoto mdogo namna hii? Lakini cha ajabu kinachotusikitisha wamama, tukategemea kwamba tutapokea nini? Taarifa nzuri. Tunakuja kupokea taarifa za ubovu kwamba yule mtu ametoka na mtoto akiwa anaumwa na yake na udogo wake, ataishije? Atakuwa ni maisha gani hayo? Ili jamani, tunaomba haki itendeke kwa mtoto.
Mimi nilipigiwa simu kwamba bana, huku kuna tatizo, balozi uko wapi? Nikamwambia mimi niko mjini. Nikamwambia kuna nini? Wanasema bana, huku kuna mtu amebaka mtoto. Nani? Baba Jaki. Baba Jaki? Ah, we, Baba Jaki yupi? Anambia yule yule Baba Jaki muuza miwa mwenye nyumba ya rangi. Nikamwambia hapana, hawezi yule. Nikamwambia njoo sasa. Kweli nikaja. Kuja nikakuta kweli hapa pana watu wengi wa kutosha. Wengine wanasema balozi umekuja, basi tunaomba huyo mtu ututolee. Tumgawegawe vipande vipande bana, ametuzalilisha sana hapa kwenye shina letu. Nikasema sawa, ngoja tuingie ndani tusikilize kama ni yeye. Kuingia ndani kweli ni yeye.
Kuuliza, anasema kweli huyu amebaka mtoto. Mimi nikawaomba akina mama kama watatu kwamba waende wamwangalie mtoto. Kweli wakina mama akamchukua yule mtoto akaenda akamwangalia chumbani. Jibu lilokuja wakadai huyu mtoto amebakwa. Hapo hapo mimi nikanyanyua simu kumtafuta mwenyekiti. Mwenyekiti nikampata, mwenyekiti njoo haraka sana maana huku kuna tatizo 1 2 3. Mwenyekiti naye akusita, akaja haraka kuhoji pale, naye akapata mahoji yake, akaeleza, kaonekana kweli amekubali kama kweli mimi nimembaka mtoto. Naye mwenyekiti akavuta uzi polisi, polisi ikaja ikamchukua mpaka polisi. Kwa kweli hili swala wananchi limetuweka katika hali ngumu mpaka sasa hivi watu wengine hatulali hata kulala. Yaani tunasema hili swala hivi, ina maana kwamba hili swala ndio lile lile ambalo tunaokota watoto mwenye mifereji, labda ni huyu ndiye anayefanya mambo haya. Kwa kweli hili swala linatusikitisha sana. Ndugu wananchi, tumuombe mwenyekiti aweze kututimizia haya maswala. Mimi yangu nafikiri ni hayo, sina la kuongea zaidi. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Hamisi Chuma Mwandenuka na mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Migombani. Nilikuwa nimepigiwa simu na balozi wa sehemu ile husika wa shina namba 7 kwamba mwenyekiti, huku kuna tukio mtaani ambalo tukio linathibitishwa kwamba mtu kabaka mtoto. Sasa mimi kama serikali nilichukua hatua ya haraka haraka kutoka sehemu niliyokuwepo kufika sehemu ya tukio. Baada ya kufika pale nikaona watu wengi, takriban watu kama 700 na kitu wamejaa eneo la tukio na watu wametaharuki sana. Nilichokifanya haraka haraka niliwapigia watu wa ulinzi na usalama, jeshi la polisi, ambapo OCD akanitumia vijana kwa ajili ya kuja kuwatuliza wale watu mori waliokuwa nayo. Tukafanikiwa pale, wakaingia ndani. Sasa baada ya zoezi hilo polisi wakawa wametoa tamko tu kwamba sasa imefika wakati tuingie kwenye gari la jeshi la polisi kuelekea kituo cha polisi Tunduma. Ndio tukaondoka pale, mtuhumiwa na mashahidi pamoja na mimi mwenyekiti nikaongozana nao na msafara kuelekea kituo cha polisi Tunduma. Kufika pale tukapewa maelezo kwamba sasa natakiwa wachukue dawati la jinsia ambao ni polisi wa kike kwa ajili ya kwenda kuchukua PF3 kwenda hospitali yetu ya serikali pale. Sisi tukaambiwa tusubiri. Tukasubiri takribani kama masaa mawili, majibu yakarudi kwamba ni kweli wamethibitisha mtoto ameingiliwa kimwili. Kwa hiyo tulichoambiwa sasa, taratibu zinazofuata pale, sisi tutoke kituoni turudi nyumbani ili tusikie taratibu zingine zitakazo kuwa zinaendelea upande wa jeshi. Mimi nawapongeza jeshi la polisi kwa kazi nzuri walioifanya. Kwa sababu moja, nilipowapigia simu walifika muda mwafaka sana na walijaribu kutuliza zile ghasia na mambo yalienda vizuri. Jeshi la polisi imefanya kazi nzuri ambayo watu wamefurahia. Sasa basi siku iliyofuata ambayo ndio siku ambayo ilikuwa ni ya kesi ikawa imepita, siku iliyofuata sasa nikiwa mtaani kwenye shughuli zangu za kiutendaji ndio nikasikia watu wanasema, mwenyekiti, ina maana kazi imekushinda. Nikauliza kazi gani? Wakaniambia mbona yule mshtakiwa aliyekuwa amembaka mtoto amepewa mzamana, yuko huru, na mke wake huku mtaani ana furaha, anashangilia, anasema Mungu katenda miujiza. Kwa hiyo lile tu likawa limeamsha taharuki nyingine mtaani. Watu wakawa wanataka sasa kufanya uhalifu kwamba tuchome nyumba, tumpige na yeye. Baada ya kusikia hilo nikawaambia wananchi wangu tulieni. Mimi kazi yangu niliyokuwa nafanya ya kuitisha vikao ni kwamba kuwatuliza wananchi, kutoa jaziba waliokuwa nalo. Ndio nikamwambia wananchi msubiri mpaka nionane na uongozi nitawarejeshea, ambayo ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Sasa baada ya hapo ndio nikaenda kituo cha polisi pale kuonana na mkuu wa upelelezi wilaya. Mkuu, nikamuuliza mkuu, umesikia habari yoyote kuhusu mtuhumiwa yule aliyekuwa amebaka kama ametoka? Akasema hiyo sijaisikia. Na hiyo kazi, kwa sababu sisi ni muhimili mwingine, sisi kama jeshi la polisi tulifanya kazi nzuri, tulithibitisha kwamba yule nani mtoto ameingiliwa kweli kimwili, tulijiridhisha, tukawakabidhi muhimili mwingine ambao ni mahakama. Sasa kama mahakama wameamua kumtoa, haki ipo ya mzamana kwa mtu ambaye amebaka. Lakini nikapewa angalizo, sio kwa mtoto mdogo mwenye umri umle. Kwa hiyo takiwa viongozi vile vile waangalie, lakini sasa kwa sababu sisi hatuingilii muhimili yule, Nyie subirini muwe wa taratibu mpaka hapo mtakaposikia kesi kiitwa, maana mtu anaweza akahukumiwa hata akiwa nje. Nikasema ni kweli, unajua kitu ambacho kinaamsha taharuki ni kwamba kwenye mtaa wangu vibaka wamekamatwa wengi, na mpaka naongea muda huu wako magereza. Sasa watu wanaomba, wanataka kufananisha kipindi kile mtume alikuwa na Yesu Kristo alikuwa anahukumiwa, lakini watu wakamwambia ni bora Yesu aende Barnaba atoke. Sasa kwa nini sisi wasitutolee vibaka au 10 ili huyu mtu arudi akakae nafasi ile ile ambayo mnasema nafasi ni ndogo kwa ajili ya ugonjwa wetu wa corona? Wakasema sisi hatuwezi kusema, labda ni kwa sababu Mheshimiwa Rais alisema kesi ndogo hizi hizi ambazo zisikilizwa zisubiri kwanza ili mpaka ugonjwa utakapoisha. Lakini kama serikali sasa, mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ninachokifanya kwa sasa ni kitu kikubwa sana ambacho watu wanapaswa kujua. Kwanza moja, kumhakikishia usalama mtoto aliyebakwa, kwa sababu usalama yule mtoto kwa kweli si mzuri. Tuna hofu. Ni kweli kama huyo mtu yuko nje amewekewa mzamana, tunakuwa na maazimio mawili. Aidha si akazurika mtoto aliyebakwa kupoteza ushahidi, au wananchi kufanya uhalifu kwa kwenda kuchoma nyumba ya yule mtu aliyebaka pamoja na familia yake. Kwa hiyo maazimio niliyochukua mimi ni kuwaita wajumbe zangu wa serikali ya mtaa pamoja na viongozi wa chama ili kuweza kutengeneza vikao vya mara kwa mara kuweza kuwatuliza watu na kuambia watu wawe na subira wakati muhimili mwingine unaendelea na shughuli zake huu wa kimahakama, waendelee na mambo yao ya kimahakama. Sisi wananchi tunatarajia mazuri kutoka kwao, kwa kuwa kesi kama hizi sasa hivi zimekuwa nzito, maana tukifanya hii kesi ivute muda mrefu sasa, kwamba huyu mtu sijui nasikiliza sijui nafanya nini, likitokea tatizo kama hilo mtaani lingine, tutashindwa, kesi zitajazana za aina hiyo, watu watakuwa wanakuwa nje wengi wahalifu. Kwa hiyo ili tusiwavunje moyo wananchi tunaowaongoza sasa kwa kipindi hichi, ni kwamba kesi zinatakiwa zisikilizwe haraka kama Mheshimiwa Rais anavyotaka, alafu mahakama zitende haki ili kuwapa imani watu wanaoishi sehemu hizo za mitaa, watu waliotendewa na mambo kama haya. Ndugu mtangazaji, hilo ndio ombi langu sana kubwa sana.